Uisikilize sala yangu, uisikilize sala yangu,
Naomba sana uisikilize maombi, dua.
sala yangu, yangu, yangu,
Anaenda mbele za Bwana na kuomba Bwana, sikiliza sala, maombi, sikiliza maneno, uhitaji wangu.
yangu, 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 wangu.
Daudi anaenda mbele za Mungu, naomba usikilize. Kumbe Mungu anatamani kusikiliza kile ambacho unasema. Daudi anamwendea Mungu, ana uhakika asilimia, naomba usikilize.
100.
Auko madhabahuni na nini na ile na ivera ile na uvumba unawaka, unaona? Ndio maana Mungu anasema kwamba usije na mikono. Daudi anasema mtengenezeni maneno, naomba Mungu nisikilize, sikiliza maombi yangu hapa, kile amebeba ambacho amekuja kusema, nisikilize maombi yangu, nataka kusema jambo fulani. Hakuwahi kuomba bila nini? Dini fulani wameweza, wanapoanza bado watasikia. Umeshawafahamu eh? Si ulishaabudu kule? Eh, ulishaabudu. Ndio maana umekubali haraka. Ukipungua moto wanaenda pale nje, wanaweka tena vinakuja. Wewe hujawahi.
Wala usijifiche
Wala usije ukajificha, ili ninapokuomba
nikuombapo rehema, usijifiche nikuombapo rehema, rehema,
nikuombapo rehema. Usinyamaze, usijifiche na kusini, baba yako unaweza kumwambia hivi, naomba unisikilize, wala usinipotezea, usinizimie data, naomba unisikilize. Hawawezaki watu naogopaga baba zao, watu naogopaga nani? Kumkodolea macho hivi ukamweleza. Lakini jamaa alimkodolea macho Mungu akasema, wala usisubutu kufanya nini? Kujificha. Ninapokuomba nini?
rehema.
Ana uhakika, amekagua na maisha, ndio maana anaenda 100%.